Hii ni B-Sport, uwanja mpana wa habari za michezo ndani ya 92.5 MHz Bukoba Radio Station.
B-Sport, uwanja mpana wa kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Msikilizaji, wa Manchester United wamekuja kuumia dakika za mwisho kabisa baada ya kutawaliwa na furaha kwa dakika takriban 90 na ushee hivi 95, alafu wanakuja kuwaumiza dakika ya mwisho kabisa. Southampton wanasawazisha na mambo yanaenda 2-2 katika siku ya jana. Lakini tukiachana na gemu hiyo, pale nchini Hispania Laliga kulikuwa na mechi kati ya Deportivo Alaves walikuwa wanacheza dhidi ya Getafe. Game ikamalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Villarreal walikuwa nyumbani kucheza, manyambizi wa manjano hawa walikuwa wanacheza dhidi ya Real Sociedad. Game ikamalizika kwa Real Sociedad kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Wakati game nyingine ilikuwa ni kati ya Granada ilikuwa anacheza dhidi ya Real Madrid. Game ikamalizika kwa Real Madrid kuweza kuongeza pointi nyingine tatu na kuweza kuendelea kunyemelea ubingwa wa ligi kuu ya kandanda nchini Hispania, na sasa wanasubiri mchezo unaofuata tu ili waweze wakishinda mchezo huo basi watakuwa mabingwa rasmi wa ligi kuu ya Hispania pale. Mabao ya Real Madrid yalifungwa na Karim Benzema mnamo dakika ya 10 na yalifungwa na Mendy mnamo dakika ya 10 na dakika ya 16 kupitia kwa mshambuliaji wa klabu hiyo Karim Benzema, na dakika 90 zikamalizika kwa Real kushinda mabao 2-1 dhidi ya klabu ya Granada. Pale nchini Italy kulikuwepo na mchezo mmoja, Inter Milan wakina Romelu Lukaku walikuwa nyumbani kuwakaribisha Torino na game ikamalizika kwa Inter Milan chini ya Antonio Conte wakazikusanya pointi zao tatu, pointi zote tatu baada ya kuitandika Torino jumla ya mabao 3-1. Katika siku ya leo msikilizaji, kuna mechi kadhaa zitapigwa. Mechi za leo pale nchini England kutashuhudiwa timu ya Chelsea, The Blues watakuwa nyumbani saa 4 na dakika 15 kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki. Watakuwa wakimkaribisha Kibonde ambaye tayari ameshashuka daraja mpaka ninavyozungumza hivi sasa. Namzungumzia Norwich City ambaye yeye atakuwa ugenini katika dimba la Stamford Bridge kucheza dhidi ya Chelsea ambao wanatafuta kusalia katika nafasi waliopo hivi sasa, nafasi ya tatu, hasa tu baada ya Manchester United kuweza kukosa kuwashusha katika siku ya jana. Lakini pia tukiangalia msimamo, Liverpool ndo anaongoza pointi zake 93 akifuatiwa na Manchester City pointi 72, Chelsea akifuata pale katika nafasi ya tatu akiwa na pointi zake 60. Nafasi ya nne ni Leicester City akiwa analingana kabisa na Manchester United ambaye anashika nafasi ya tano, wote wakiwa na pointi 59, na nafasi ya sita yupo Wolverhampton Wanderers ama Wolves ambao wana pointi zao 55. Nafasi ya saba ni Sheffield United akiwa na pointi zake 54. Kuna timu naitafuta hapa, naona sionioni hapa. Nafasi ya 8 yupo Tottenham ambaye yeye ana pointi zake 52 katika nafasi ya 8. Hii hapa kumbe niliokuwa naitafuta ni Arsenal, wenyewe wanashika nafasi ya 9 wakiwa na pointi zao 50 katika nafasi ya 9, wakati 10 bora inahitimishwa na klabu ya Burnley ambayo yenyewe ina jumla ya pointi 50 ikiwa inalingana sawia kabisa na klabu ya Arsenal, wote wakiwa wamekusanya jumla ya alama 50-50. Ngoja twende sasa katika ligi kuu ya kandanda pale nchini Hispania. Msimamo unasemaje? Msimamo wa ligi kuu ya Hispania upoje mpaka hivi sasa? Kama nilivyokuambia, Real amesaliwa na mchezo mmoja, amesaliwa na michezo, kila timu imesaliwa na michezo miwili, lakini Real Madrid yeye amesaliwa na pointi 3 tu ili aweze kutangaza kuwa bingwa wa ligi kuu ya kandanda nchini Hispania. Baada ya mchezo wa jana, timu zote Barcelona pamoja na Real zina michezo sawa, yani michezo 36, lakini Real Madrid akiwa mbele kabisa kwenye msimamo akiwa anaongoza kwa jumla ya pointi 83 akifuatiwa na FC Barcelona ambao wenyewe wanashika nafasi ya pili wana pointi zao 79, wakifuatiwa na Atletico de Madrid ambao wanashika nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao 66, sambamba kabisa ama sawia kabisa na Sevilla ambao wanashika nafasi ya nne wakiwa na pointi zao 66. Anayefuata pale katika nafasi ya tano ni Villarreal ambaye ana pointi zake 57, Wakati nafasi ya sita yupo Getafe ambaye anashika nafasi ya sita pointi zake 54, akifuatiwa na Real Sociedad ambaye pia yeye anashika nafasi ya saba akiwa na pointi zake 54 sambamba kabisa na Getafe. Anayefuata pale nafasi ya nane ni Athletic Bilbao pointi 51, Valencia pointi 50 katika nafasi ya tisa, na nafasi ya 10 ni Granada akiwa na pointi zake 50. Twende pale nchini Italy. Italy kule kuna mchezo mmoja unapigwa usiku wa leo saa 4 na dakika 45. Atalanta watakuwa wanacheza dhidi ya wakina Mario Balotelli, moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri msimu huu ni Atalanta. Sasa leo wana kibarua mbele ya wakina Mario Balotelli. Game inapigwa saa 4 dakika 45 kati ya Atalanta dhidi ya Brescia ambaye anaichezea mshambuliaji wa zamani wa Manchester City, namzungumzia Mario Balotelli. Kwa hiyo Brescia na Atalanta ni saa 4 dakika 45, tutafahamu ni nani ambaye ataweza kuibuka na ushindi katika siku ya kesho. Pale nchini Italy kwenyewe Juventus bado anaongoza kwenye msimamo akiwa na pointi zake 46, akiwa na pointi zake 76 kumradhi, akiongoza pale kwenye msimamo michezo 32, pointi ya 76, akifuatiwa na Inter Milani ambaye baada ya ushindi wa jana ana pointi zake 68 katika nafasi ya pili, akifuatiwa na Lazio ambaye anashika nafasi ya tatu akiwa na pointi zake 68. Atalanta anashika nafasi ya nne akiwa na pointi zake 67. Akishinda mchezo wa leo atafikisha pointi takriban 70. Kwa hiyo atawapita wote hawa, atampita Inter, atampita Lazio na atashika nafasi ya pili endapo tu Atalanta ataweza kushinda katika mchezo wa usiku wa leo. Lakini pia AS Roma wanashika nafasi ya tano pointi 54, Napoli anashika nafasi ya sita pointi ya 52, AC Milan anashika nafasi ya saba pointi 50, Sassuolo anashika nafasi ya nane pointi 46, Verona anashika nafasi ya tisa pointi 44 na Bologna anashika nafasi ya 10 pointi 42. Msikilizaji.